Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema Fabrice Luamba NGOMA verdiction once again. Wakati tunaongelea faida ya zile 46 ulikuwa unasikiliza kweli ama ulikuwa unakula bagia? Bao dhidi ya Power Dynamos na hili bao dhidi ya Mtibwa Sugar ni kila unachoweza kujibu kama wakikuuliza Fabrice Luamba NGOMA ataongeza nini kwenye kikosi cha Simba? Cross ya Shomari Kapombe imetua kwenye utosi wa Sadio Kanouté ambaye naye ni futi 6.1 kwa urefu, then utosi wa Jean Baleke ukatua kwa Fabrice NGOMA akasema thank you very much. Swali kubwa kwa mwalimu Robertinho linabaki, NGOMA anatakiwa kucheza na nani? Acheze na Mzamiru Yassin au acheze na Sadio Kanouté? Kanouté anaongeza hatari nyingine ya mipira ya juu kama kwenye bao la tatu, lakini uwezo wa Mzamiru Yassin kuzuia eneo kubwa la uwanja ni muhimu zaidi. Goli la pili la Matheo Anthony halitokei ukiwa na Mzamiru Yassin uwanjani. Simba imeruhusu goli mbili kutoka kwenye shots on target za Mtibwa. Mechi imemalizika wakiwa na shot on target sita, lakini Mtibwa walikuwa na nafasi ya kupata on target nyingi zaidi na hatari mlangoni kwa Simba na magoli zaidi kama wangeweza kuwa makini zaidi. Che Malone Junior ni beki mzuri sana, lakini kwa sasa anahitaji uongozi wa Enock Inonga Baka Varane pembeni yake ili aweze kufanya vizuri zaidi. Kadi ya Jean Baleke ni sahihi kwa mujibu wa sheria namba 12 kwenye sheria 17 za FIFA. Pale ni wazi Baleke amemzuia golikipa kuucheza mpira. Mwichui apewe maua yake pale kwa tukio la Jean Baleke. Lile bao la nne halina shida yoyote, hakuna offside pale, lakini limemkumbusha kitu Luis Jose Miquissone the creator, Clatous Chota Chama, take me back to 2020 2021 season. Simba Sport inataka kuwa bingwa msimu huu. Right, unatakiwa kushinda kwa njia yoyote ile, ni muhimu kwa ajili ya saikolojia ya timu yenye malengo makubwa msimu huu. Mtibwa Sugar ni timu naitazama sana msimu huu, napenda football ya Habibu Kondo. Kama wanaweza kutengeneza nafasi zile dhidi ya Simba Sport, kuna siku watamkausha mtu damu. Are you not entertained? Binafsi nimeburudika sana, mpira ni magoli na imefungwa sita kwa shida za ulinzi. Na mwachia Robertinho na Habibu Kondo full time, Mtibwa 2 Simba 4, amesema Wilson ORUMA mzee wa Jambia, akikataa bao la Clatous Chota Chama kwamba sio offside kama wengine ambavyo wanatafsiri kwamba ni offside, lakini pia tukio la Jean Othos Baleke kupewa kadi ya njano kwa kupokonya mpira golikipa limechukuliwa kama ni faulu kutokana na sheria za FIFA, sheria namba 12 kwenye zile 17 za FIFA, kwamba pale amecheza faulu kwa golikipa na Mwichui apewe maua yake.